Video ya Deka baada ya kuvunja rekodi kwa upande wa Harmonize imekuwa ni moja ya story ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa muziki wamempongeza sana Harmonize kwa hatua ambayo ameweza kuifikia. Unajua Harmonize ni msanii ambaye kila siku amekuwa akiweka rekodi mbalimbali, lakini pia haya ni matunda ambayo tuliona show yake Goma Kongo. Ni moja ya show ambayo ilikuwa na maneno mengi. Wapo ambao waliweza kuamini kwamba ni kweli Harmonize ana ukubwa ule ambao aliweza kupata yale mapokezi ambayo aliweza kuyapata, lakini wengine wakasema kwamba Harmonize ana ukubwa huo wa kupokelewa kiasi kile. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini kwa sasa video ya Deka inadhihirisha ukubwa wa Harmonize. Na baada ya kuvunja rekodi ya kuwa na viewers wengi kwa muda mchache, leo ina siku moja, lakini ina viewers 2,800,000 ndani ya masaa 23. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, lakini pia kumpongeza zaidi Harmonize. Lakini kwa upande wa Harmonize ameweza kurusha kijembe kwa Diamond Platnumz, maneno ambayo yametafsiriwa kabisa kwamba haya amezungumza hivi kwa sababu ya kumpa kijembe Diamond Platnumz. Sasa Harmonize alisema hivi: kama una chuki na wivu sana usiangalie video ya Deka. Huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kwenye Insta story yake, na ni moja ya ujumbe ambao watu wengi sana wametafsiri kwamba anamrushia kijembe Diamond. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond na Harmonize hawapatani kabisa na ni watu ambao ni maadui kinoma. Pia amesha kuongea kuhusiana na Diamond jinsi ambavyo anambania ili asifike mbali baada ya kutoka pale Wasafi, na amekuwa akitumia machawa mbalimbali pia kuweza kutamani kumuona Harmonize akianguka. Kwa hiyo tukiona ujumbe kama huu ambao Harmonize ameweza kuandika, tunaamini kabisa kwamba ni kijembe kuelekea kwa upande wa Diamond Platnumz. So video ya Deka imeweza kuweka historia mpya ya kupata viewers wengi ndani ya muda mchache, na sasa kama nilivyokuambia kwamba ndani ya siku moja ina viewers 2,800,000. So kwa upande wa Harmonize ni hatua kubwa, lakini pia kwa upande wako ni acha comment kwa hatua hii ambayo Harmonize ameweza kuifikia.